Mtazamaji, tukiachana na hayo ya siasa ni kwamba mgogoro baina ya gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku na madiwani wa kaunti hiyo unazidi kutokota. Hapo jana baadhi ya madiwani hao waliondoka nje ya bunge wakati gavana Lenku alikuwa akihutubia wawakilishi wadi, wakilalamikia mpango wa usambazaji msaada wa karo ya shule usio na usawa. Madiwani hao kadhalika wanadai kuwa viongozi kutoka mrengo wa UDA ama Kenya Kwanza hawajajumuishwa katika kamati za kutoa fedha hizo, wakiongoza kuwa kaunti ya Kajiado haijasuluhisha swala la gharama kubwa ya mishahara na marupurupu ya wafanyakazi. Aidha, wanadai wafanyakazi wanazidi kuandikiwa kama kuandikwa kazi kwa njia isiyoambatana na sheria. Akijitetea, Gavana Lenku alisema kuwa fedha za msaada ya karo zimesambazwa kwa mpangilio wa kisheria uliowekwa na bunge la kaunti hiyo. Lenku anasema kuwa malalamishi ya madiwani ni ya kisiasa na kibinafsi.
Wananchi, nataka kuongea na wananchi. Si mapenzi yetu kupiga kelele wakati mko na njaa, lakini tunapiga kelele ili hiyo tumbo ipate chakula.
Tukisema ni hizo bills, kuwekwa mikakati ya kulipa hizo bills hata kama ni polepole, kandarasi zirudi kulipwa vizuri to gain confidence tena ama wanakandarasi.
Sisi tunataka kusimama na ile kitu inaitwa haki, na ile kitu inaitwa ukweli, na ile kitu inaitwa maendeleo, so that at least hawa watu wetu wenye walituchagua wapate maendeleo, kwa sababu denying an elected leader his right, haumlaumu, haumnyang'anyi yeye right yake. Hii right inaenda mpaka chini mashinani kwa wale wananchi wenye wamemchagua.
I will not get diverted by whatever I may hold dear, because I hold nothing more dear than you, the people of Kajiado. It is interesting that while the president asked governors and all leaders that we come together for the cause of the nation, that it is the UDA MCAs in Kajiado who outrightly disobeyed, trashed, and abandoned the national cause and the county cause.